Leo tarehe 21 Novemba mwaka 2024, Benki Kuu ya Tanzania imetoa taarifa kwa umma na kutoa orodha ya majukwaa programu tumizi, yani application zilizofungiwa kujihusisha na utoaji wa mikopo kidigitali. Benki Kuu ya Tanzania imesema kwamba inapenda kuwafahamisha umma kuwa imebaini kuwepo kwa majukwaa ya programu tumizi, yani application zinazojihusisha na utoaji wa mikopo kidigitali bila ya kuwa na leseni na idhini kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kwa mujibu wa gavana wa Benki Kuu Tanzania Emmanuel Tutuba, amesema majukwaa ya programu hizo yameshindwa kukidhi matakwa ya mwongozo wa watoa huduma ndogo za fedha wa daraja la pili wanaotoa huduma za mikopo kwa njia ya kidigitali wa mwaka 2024 uliotolewa na Benki Kuu tarehe 27 Agosti mwaka 2024. Tutuba amesema mwongozo huo unalenga kuimarisha usimamizi wa watoa huduma ndogo za fedha daraja la pili nchini na kuhakikisha kuwa uzingatiwaji wa kanuni za kumlinda mlaji wa huduma za fedha ikijumuishwa uwazi, uwekaji wa tozo na riba, njia za ukusanyaji wa madeni na utunzaji wa taarifa binafsi za wateja na kulinda faragha zao. Kupitia taarifa hiyo ya Benki Kuu ya Tanzania imeeleza umma kuwa kwamba majukwaa ya programu hizo tumizi, yani application ambazo zimetajwa zipo kampuni ama application 69 ambazo zimefungiwa na Benki Kuu. Miongoni mwao ni Hewa Mikopo, Tala, kampuni maarufu nyingi nyingi, Mkopo Fasta, Mkopo Extra, Saa Mikopo, hizo zimetolewa hapo, orodha unaweza kuiona katika picha mjongeo. Lakini Benki Kuu imeelezea kuwa limeitahadharisha umma kuto kujihusisha na majukwaa hayo ya programu tumizi hizo, yani application, na kwamba itashirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuzifungia programu hizo ili kuepusha umma kutumia huduma za fedha zisizokuwa na vibali vya mamlaka husika. Taarifa hiyo imetolewa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba ambaye ameeleza kufungiwa kwa application 69 zinazotoa mikopo kwa njia ya mtandao.